Mheshimiwa Spika, Tume ya Haki za Binadamu ndicho chombo pekee ambacho kimeundwa na serikali ili kuhakikisha kinalinda, kinasimamia haki zote za binadamu nchini. Na Mheshimiwa Spika, kwa lugha nyingine, ikiwa kuna namna yoyote ya haki za binadamu kutokufuatwa au kuvunjwa, nchi haiwezi kuwa katika hali ya usalama. Nasema haya ili kuonyesha namna gani ambavyo chombo hiki au tume hii ya haki za binadamu ni chombo muhimu sana. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa masikitiko yangu makubwa sana niseme tume hii imekuwa ni tume mfu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nayasema haya Mheshimiwa Spika, na niliyasema hata ndani ya kamati yangu ya Katiba na Sheria, nikasema tume hii Mheshimiwa Spika ni tume ambayo imekuwa ikionekana au naweza nikasema imekuwa ikifufuka wakati wa bajeti kama hizi. Lakini Mheshimiwa Spika, tume hii haisikiki kabisa huko kwa wananchi ambapo inapaswa kusikika. Tume hii imeshindwa kutekeleza wajibu wake wa msingi ambao umeidhinishwa au ni jukumu lake la kimsingi kikatiba kuhakikisha wanasimamia, wanalinda haki za binadamu zisivunjwe. Mheshimiwa Spika, pamoja na majukumu mengine, tume hii ina wajibu wa kutembelea katika magereza, kutembea mashuleni, kutembea katika vituo vya polisi kuhakikisha wanalinda, na wakati wanalinda wanaangalia, je, haki za Watanzania zinalindwa? Mheshimiwa Spika, niseme kwamba tume hii haifanyi kazi, na inaweza nikasema kwamba haifanyi kazi kabisa kwa sababu hatuisikii. Nasema hayo Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba ni mfu. Ukiangalia bajeti ya mwaka wa fedha ya maendeleo ya mwaka 2021 na 2022, bajeti ya maendeleo ilitengwa milioni 373 tu. Na Mheshimiwa Spika, fedha hizi hazitokani na mapato ya ndani, ni fedha ambazo zinatoka kwa madonors. Sasa Mheshimiwa Spika, inasikitisha kwamba haki za watu wetu zinalindwa na watu wa kutoka nje. Yaani serikali haioni kama ina wajibu wa kutenga bajeti, tena bajeti ya kutosha kuhakikisha tume hii sasa inakwenda kufanya kazi yake kwa uaminifu, kwa uadilifu, lakini pasipokuwa na kikwazo cha bajeti. Mheshimiwa Spika, mimi natokea mkoa wa Dar es Salaam. Mkoa wa Dar es Salaam tukihesabu kuna mashule mangapi? Tukahesabu kuna vituo vya polisi vingapi? Tukayahesabu na magereza. Ukiangalia hii bajeti ya milioni 373 Mheshimiwa Spika, haiwezi kutosha hata kwa mkoa mmoja. Kama kweli tume inafanya kazi, fedha hizi sio tu kwamba hazitoshi nchi nzima, hata mkoa mmoja hazitoshi Mheshimiwa Spika. Lakini Mheshimiwa Spika, kuonyesha kwamba tume hii ni mfu, mwaka huu wa bajeti imetengwa milioni 260 tu, na hizi pesa ni kutoka nje. Mheshimiwa Spika, hakuna mpango mkakati wa serikali kuona umuhimu wa kulinda haki za watu wake au wananchi wake ni mpaka tusaidiwe na donors kutoka nje. Sasa Mheshimiwa Spika, najiuliza, inawezekana kweli umezaa mtoto, mtoto wako unampenda sana, unalala naye nyumba moja, mlango haufungi, unategemea jirani aje kumfungia mlango mtoto wako, na bado unaamini mtoto wako yuko salama? Ni jambo ambalo haliwezekani Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, naendelea kuonyesha ni namna gani ambavyo tume hii ya haki za binadamu ni mfu na huwa inafufuka wakati wa bajeti kama hii. Mheshimiwa Spika, tunafahamu, tunatambua kwamba yamekuwepo matukio mbalimbali ya watu kutekwa, watu kuuawa na wengine mpaka leo hawajawahi kuonekana. Mfano Azory Gwanda, mfano Beni Saanane alitekwa mpaka leo hajaonekana. Hatukuwahi kusikia tume hii ikisimama kutekeleza wajibu wake wa kukemea, wa kulaani na hata kushtaki angalau taasisi au watu wanaosadikiwa kwamba walishiriki katika uvunjaji wa haki za binadamu. Mheshimiwa Spika, sio tu hilo, lakini wapo Watanzania wenzetu ambao walitekwa lakini wakapatikana. Yaani mtu anatekwa alafu anarudi, ana uwezo wa kuelezea wapi alikuwepo, nani alimkamata, kilikwenda kilirudi, watu wao wakaonekana. Mfano Mo Dewji, lakini Tunaye mwingine Roma Mkatoliki, walitekwa wakarudi wakapatikana. Tume hii, Mheshimiwa Spika, haijawahi kusikika inalaani, haijawahi kusikia angalau inatoa tamko au basi angalau kufuatilia hata kwenda kufungua kesi, kwa sababu ni wajibu wa tume hii inapobidi kufungua kesi against taasisi au mtu ambaye inasemekana amefanya uvunjifu wa haki za binadamu.